Karibu mama.
Asante za masiku.
Salama, namshukuru Mungu. Sijui nyie huko.
Salama, naona hutaki kabisa saizi kuja kwetu.
Hapana mama, ni ubize tu wa masomo.
Sasa Dania mwanangu, nilikuwa natamani kitu kimoja. Hivi siku ulisema kabisa huna mahusiano ya aina yoyote ile na Kevo?
Eh?
Yaani namaanisha mahusiano ya kimapenzi na yaani hauna kabisa na Kevo.
Hapana mama.
Kabisa?
Mama, ni kweli sisi tuna mahusiano ya kimapenzi mimi na Kevo. Na sio kwamba ni ujana tu ndio unatusumbua, hapana. Ni kwa sababu Kevo ana kila sababu ya mimi kuwa naye, kwa sababu ni mwanaume ambaye ametimia kwa kila vigezo. Kwa hiyo mimi na yeye tuna mahusiano, naomba usitupinge kwa hilo.
Sasa kama una mahusiano naye, na nyinyi si mmeliziana? Sasa tena hapo sasa tena sio siku nyingine tena hapo mnaanza tena mambo tena huu mara hivi mara hivi mara hivi. Na kwa sababu kama mmeliziana basi haya. Hamna shida. Mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Haya mama.
Tena baadaye unakuta kwamba mwanangu anaumia, maana akiumia yeye sasa anaumia mimi.
Ni kweli mama, ila siwezi kumuumiza kabisa.
Basi kama ni hivyo basi sawa.
Haya mama, ila ukutaka hata maji.
Yaani hapa simu limejaa. Siku nyingine sijali.
Haya basi, karibu, hapa ndo nyumbani.
Haya, msalimie mama. Haya. Basi haya, ngoja niende zangu.
Oh, inakuwaje dogo? Fresh. Naomba maji ndugu yangu. Bado? Maji yamepanda tena? Basi nitakuletea mdogo wangu mimi nikianza kupita huko.
Habari.
Poa, kwa hiyo sasa mdogo wetu. Mimi nitakuletea.
Naomba maji. Unauzaje kwani? Naomba ya 600.
Sio boy. Mimi nitakuletea hapa.
Samani, nimesikia unamdai ukaka hela. Shilingi ngapi? Unaweza ukaikata. Asante. Ah, bye.
Hivyo una masikio gani wewe? Eh? Wewe hivyo una masikio gani? Na nilikwambia hiyo salamu yako sitaki peleke huko.
Mama, tuko njiani mama.
Tuko njiani, njiani unajua wewe, mimi sijui njiani. Hivyo una akili timamu wewe? Eh? Na nilikwambia vipi kuhusu huyu mwenzio? Eh? Nilikwambia vipi kuhusu huyu mwenzio? Wewe kwa maana kupotosha kusoma kwenye usomo na nani unafuatia kwenye muziki.
Lakini mambo haya mambo tushaachaga.
Uliachaje au tumeacha kitu gani?
Usaidia nishauri hayo mama.
Hivi wewe nikuuliza kitu, wewe unasoma wewe? Unasoma? Eh? Nia yako nini? Uniharibie mwanangu, si ndio?
Hapana.
Ushaambiwa kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Haya, wewe ufunguo wako kwenye mziki, mwanangu ufunguo wake kwenye nani, kwenye masomo. Basi muache mwanangu kwenye masomo.
Mama, unasikia? Hayo mambo tushaachaga nyuma. Sasa hivi anishauri tena ujinga, ndio sasa hivi nimefocus katika masomo yangu mama. Kwa jinsi tunavyozungumza hapa kila mtu anatuangalia sasa vizuri. Sasa hivi nishanyooka kwenye, yaani nina focus sana kwenye masomo yangu mama. Hatufanyi tena huo ujinga. Ishakuwa shida hizo. Mungu bado anasikia. Ongea naye basi ndugu yangu. Sawa kijana, mimi
Twende ndugu yangu, tutaongea vizuri.
Mrembo mambo.
Poa.
Mbona mwendo mkali sana?
Na wewe nyumbani?
Una hayo wapi dada? Kwani hapo unakaa sehemu
Maeneo huko chini.
ni mbali sana.
Sio mbaya.
Kweli? Na unaweza kunisikiliza dakika moja tu.
Sawa, nakusikiliza.
Ah, sawa dada yangu, lakini utanisamehe kwa sababu ninakucheleweshea muda wako najua. Sawa? Lakini na pia uliponisaidia kule bana, mimi nashukuru. Nashukuru sana. Alafu kingine nilichokuitia hapa dadangu, mimi nimetokea kukupenda. Nimetokea kukupenda bana. Unaona? Kwa sababu muonekano wako mtoto mmoja mzuri sana. Unaona? Ndio maana yani nimeacha mimi mazingira yangu kule nimekufuata wewe nije nikwambie.
Hivyo.
Niambie ulichoniitia.
Mbona mkali hivyo?
Ukali kitu gani? Hebu niambie ulichoniitia, unanipotezea muda.
Kwanza nafurahi umepokea simu yangu. Hiyo kitaalamu inaonyesha kabisa bado unanipenda.
Ndio ulivyojidanganya hivyo.
Sasa sikia, mimi nataka siku wa leo niwe na wewe.
Unajuaje kama nakurekodi hapa?
Mimi siogopi kurekodiwa.
Hey! Ah. He? Kwa ndio ulivyojidanganya hivyo. Mimi na wewe tunapelekana wapi? Kiuno kimekuisha kama mchina aliyofilisika, mimi na wewe tunarudiana nini tena? Mimi nishampata mwanaume ambaye ananifaa. Ananipa kila kitu ninachotaka. Kwa hiyo, fanya mambo yako na mshangazi wako.
Kupenda ni kosa, nimekiri nimekosea, imani nayo ma oh yeah.
Na mimi niache kama nilivyo. Alafu uwe na heshima, mimi ni mkwe wako.
Oh. Sio sukari sukari, mwili wote umejaa shubiri.
Mimi nakuhitaji na bado nakupenda.
Tafadhali tafadhali nipe nafasi, maana nachokupa mbona zaidi yao, maana nachofanya mimi kwao sijaona.
Sijui umenielewa. Nahitaji usiku wa leo huu tuwe wote. Sawa.
Pesa losheni wala mafuta ya kangaro, mfumo wa madeni mbona nalipaga. Nini kosa langu?
Mbona unaogopa hivyo? Eh?
Nini kosa langu? Hivi nini kosa langu? Nini kosa langu? Ah.
Imekuwa ghafla sana lakini
Najua yani ukinikubalia dada ya kwanza yani safi, sitokukwaza, uwezi ukaumia yani. Unaona? Unajua vijana sasa hivi wengi waongo, mara nakupenda nini kesho, mara kapita hivi kakupa mimba bana, kakubebesha tu kitu ambacho hujatarajia, afu yeye kapita hivi. Ushanielewa?
nimekuelewa.
Unaweza kaniachia namba yako hapo, mimi baadaye nitakupigia.
Sio mbaya.
Haya, poa. Niandikie basi. Haya basi. Nitakupigia baadaye.
Sio mbaya.
Haya, poa.
Haya, bye.
Au nikusindikize hadi?
Hapana, nenda mwenyewe.
Wewe. Usiogope, lakini hata mwisho pale tu.
Kwa heri.
Haya, poa, bye.
Bye.
Mwanangu Kaivo,
Naam mama.
leo nataka uniambie kila kitu kuhusu yule mwanamke.
Kitu gani mama ambacho tena nataka kujua tena?
Kuhusu yani wewe na yule mwanamke, yani inamaanisha kwamba ni Daria.
Kama nilivyokuambia mwanzo mama, yule mimi ni rafiki yangu tunasoma naye basi. Ni kama rafiki yangu, yani rafiki yangu ambaye nasoma naye.
Hamna, inamaanisha kwamba hamna kitu chochote ambacho kinachoendelea wewe na yule?
Hamna mama kitu kingine ambacho kinaendelea.
Hamna kabisa?
Kwani kuna nini?
Hamna. Kama hamna kitu chochote ambacho kinachoendelea wewe na yule, basi sawa. Ila elewa kwamba kama unanificha mimi, kesho na kesho kutwa yakatokea kutokea, mimi simo, usinihusishe.
Sasa mama, mimi naweza kukuficha. Niache kuambia ukweli mama yangu, maana wewe ndo mama yangu, sasa naweza kukuficha.
Mimi ni hayo tu.
Sawa, ila mimi ni yule mimi rafiki yangu ambaye nasoma naye. Hakuna kitu kingine kibamba ambacho kinaendelea. Na kama kipo mimi ningekwambia.
Basi sawa. Mimi nilikuwa naondoka zangu, kwa hiyo nakuomba tu angalia nyumba. Baadaye.
Sasa mwenyewe mama nitaka nitoke.
Ila Kevo, nilikwambia ile gari upeleke car wash, lakini hujaipeleka. Ila hamna shida, ngoja niende safari zangu, nikirudi utaipeleka, sawa?
Mambo.
Poa shemu, uko poa?
Mimi niko poa. Naelekea wapi?
Nashuka studio mara moja hapo, si unajua tena mambo yetu.
Ila jana mama Kevo kapita maeneo ya nyumbani pale akaniita akaniuliza kuhusu mahusiano yangu mimi na Kevo.
Ikawaje tena?
Ikabidi nimwambie ukweli kwa sababu maswali alikuwa ananiuliza, nikamwambia tu ukweli wote.
Umemwambia ukweli?
Ndio.
Unazingua umejua.
Sasa nimezinguaje hapo?
Hivi nyinyi wanawake wa Uswahilini mna matatizo gani? Yaani kupelekwa nyumbani kidogo unaona tayari kama ushaolewa, unaona kama wewe ndo mazao si mle ndani. Uone kama umeshamharibia hapo.
Sijamharibia chochote, ile nimemwambia tu ukweli.
Ila Kevo mwenyewe yule unajua hamna kitu. Sema ndo hivyo tu, ni mshikaji wangu. Ila nitajua mimi jinsi ya kufanya. Ila umezingua.
Usiniharibie muda. Baadaye tuonane.
Sikiza nikwambie kitu Kevo. Chako ulioingia ili ni chaka la nyani. Alafu sasa naenda kukuonyesha picha kamili. Siku zote bingwa ni bingwa tu.
Hivyo mwanangu ni upoje? Unashindwa ukaja yani hapo ukaja ukaniacha mimi nitulie nifikirie vitu vyangu. Unaongea nini hapo? Unaona nitafuta nini?
We bado mtoto mdogo sana kwangu. Naona kwamba unataka kushindana na watu wazima. Wewe si unataka kunipiga kwa daria, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Siku zote aliyeanza ameanza. Sijui umenielewa? Na sasa nataka niombe tena mechi ya pili. Pasi miguu yote napiga.
Ah? Kwa hiyo unataka kuniambia Dalia ipo kwangu kwa ajili ya mali?
Unakataa? Unakataa? Utakuja kuniambia baadaye.
Ona hapa ndio hicho fuata hicho.
Mimi nakuchana, mimi sijakufuata wewe.
Kwa kumbe upo kwangu kwa ajili ya mali?
Kwani hizo habari umezitoa wapi? Hivi wewe una shida gani?
Wewe si umwambie ukweli.
Shut up! Una uhakika?
Kama kupenda ni kosa, nimekiri nimekosea, imani nayo
Una uhakika? Alafu kwa nini unataka kunifuatilia? Mimi na tushamalizana. Kitu gani tena unataka kwenye maisha yangu? Unataka nini? Mario, unataka nini?
sio sukari sukari, mwili wote umejaa shubiri.
Wasikiliza. Wewe nilikwambia.
Tafadhali tafadhali nipe nafasi, maana
Kevo, kama na uwezo wa kunywa maziwa, haina haja ya kufuga ng'ombe.
Wewe sikiliza, hebu.
nachokupa mimi mbona zaidi yao, maana nachofanya.
Huyu ashazoea kulelewa. Sasa naona akili kidogo zinaanza kuhama. Anaanza kurudi utotoni. Umario utakusumbua kaka. Na alafu mimi nawe tulishaachana. Hivi kitu gani kinakufanya wewe? Alafu sikiliza. Sio tu muda tumetoka kuonana naye, sio muda. Yaani ni hivyo tu nimepitia kwa kina Abi, ndio maana nimechelewa kufika hapa.
Hivyo unataka nini kwenye maisha yangu eh?
Wasikia bro. Na unataka kunipanda kichwani. Tunapoelekea humu ndani utakuwa ukanyagi. Yaani hapa nyumbani utakuwa ukanyagi.
Kama wewe ndo ulinikaribisha, kama wewe ndo ulinileta,
Au sio? Unabishana mwenye nyumba, si ndio?
nasikitika sana. Kevo mzima kimwili, mfu kiakili.
Unasemaje wewe?
Kevo.
Na nini hapa? Baby,